On a whole experience of a TV, I'm certainly sure that you are liking what TV47 is presenting to you. And all this courtesy of you. We certainly appreciate that you have watched us grow to this level. Welcome on board. This is TV47 at 1. It's a great pleasure to take you through. My name is Linda Alela. Lots lined up for you. And we start off where President William Ruto is currently hosting members of the Akorino Israel Church. That is for a Thanksgiving service at State House here in Nairobi. Let's cross over to State House and listen in.
Asante sana. Asante sana kwa kura zenu. Asante sana kwa maombi. Asante kwa kuombea taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie sitawaangusha. Nitafanya bidii na yale yote tulikubaliana na nyinyi kwa mapenzi ya Mungu nitayatimiza. Wacha niseme mambo matano madogo kwa fupi, kwa sababu wakati mlinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya, kuna makubaliano tulikubaliana na nyinyi kama Wakenya, kama Wakristo na kama watu wa Akorino. Ya kwanza, mliniambia ya kwamba mnataka tuwe na uchumi imara, tupunguze madeni na tuhakikishe ya kwamba nchi yetu isiingie kwenye hatari ya kukosa kulipa madeni yake. Mimi nasimama hapa mbele yenu ya kwamba hiyo kazi mlinipatia, uchumi tumeidhibiti, inflation tumeleta chini, interest rates tumeleta chini, exchange rate tumeleta chini, pesa zetu za kigeni zimeongezeka kutoka bilioni 5 sasa ni bilioni 14 ya Kimarekani. Mliniambia watoto wetu wote wa Kenya wapate nafasi ya kusoma. Pale tulikuwa na changamoto ya mambo ya watoto wetu, hatukukuwa na walimu ya kutosha, hakukuwa na madarasa ya kutosha, tulikuwa na shida na masomo ya watoto wetu wa university. Leo mbele ya Wakristo wetu wa Akorino nawaambia wale walimu walikuwa chache, tumeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3.
All right, we'll be giving you details of that later on now.